Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kilichotokea ni kwamba Karima Story ameweza kutoboa siri nzito kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize na Kajala wapo katika mahusiano sasa hivi, na taarifa niliyoipata ni kwamba mwaka huu lazima ndoa ifungwe. Sasa kama unafahamu MC Garabi tayari ameshaandaliwa mapema kwamba kwenye swala zima la hii harusi yeye ndiye atakuwa MC na kila kitu kimeenda sawa, kwa sababu tunaona mwaka mpya walikuwa kwenye yacht kule Zanzibar, walifanya party na vitu kama hivyo na watu wakaweza kuenjoy. Sasa taarifa nilipata sasa hivi kupitia Karima Story, aliweza kufanya live siku ya jana, amefafanua vizuri kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Akaulizwa swali, je, Kajala ni mjamzito? Jibu alilotoa Karima Story alisema kwamba Kajala ni mjamzito na ndio maana mwaka huu ametangaziwa ndoa, au sio? Yaani ni kwamba Harmonize kitu ambacho kimemfanya mpaka akataka kumuoa Kajala ama akatangaza ndoa kwa Kajala ni kuhusiana na ujauzito. Sasa wengine wakawa wanajiuliza kwamba hivi ni kweli anachokizungumza Karima Story kuhusiana na swala zima la ujauzito? Ni jambo ambalo kwa kweli wengi wanajiuliza, wanasema kwamba pengine itakuwa ni uongo, kwa sababu wengi wanasema kwamba Kajala umri umeenda na vitu kama hivyo na haya bwana. Sasa kupitia hiyo live bana akazungumza kwa kifupi sana na mimi nimechukua kama ilivyo. Sasa hapa nikitazama ni kwamba Karima Story ni kama ana siri nyingi sana ambazo zinaendelea za Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu tunaona sasa hivi Harmonize kila anakoenda chochote anachokifanya basi Kajala anakuwa pembeni, na tunaona Kajala sasa hivi amerudi kwa kasi ya 4G, na tunaona hadi kwenye swala zima la kijamii, mfano kufutulisha, anafutulisha vizuri au sio? Lakini pia tunaona Rajab bana yuko pembeni. Sasa kama hii taarifa kuhusiana na ujauzito ni kweli, basi itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu kama ataweza kujifungua na kupata mtoto Harmonize kipindi hiki, itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wengine wanatamani kuweza kupata kitu kama hicho. Konde kupata mtoto na Kajala itakuwa ni habari nzito sana, kwa sababu ni kitu ambacho Harmonize na Kajala walikuwa wanafikiria kwa miaka mingi sana, na mahusiano naambiwa hawajaanza leo, wameanza hata kabla Harmonize hajawa mkubwa kiivo. Harmonize hata kabla hajawa hata star, hajawa hata superstar miaka hiyo. Kumbuka Kajala na Harmonize walianza mahusiano hata kabla Paula hajaanza hata hajamaliza hata shule, au sio? Na tunaona kwenye stori za Kajala alizungumza kwamba Harmonize ashaye kumsaidiaga Kajala ada ya Paula ya form 2, au sio? Kwa hiyo nianze kusema kwamba ni long time, au sio? Ni muda mrefu sana walikuwa wana mahusiano, au sio? Sasa kwenye swala zima la Harmonize na Kajala, watu wamekuja kutoa maoni yao. Mmoja akaandika kwamba njiti, pengine labda atakuja kuzaa njiti. Mwingine akasema kwamba huyu wa mwanzo alikuwa nani anaolewa, au sio? Kwa hiyo kuna umbea mwingine kuhusiana na Asma pamoja na Ndaro, ambapo Asma ni kwamba inasemekana kwamba anaishi na Ndaro Goba, wanaipika pakua, au sio? Mmoja akasema da, ndio maana anashinda TikTok muda mwingi, Mchaga wa kwanza Mbeya, akisema Karima Story sasa hivi ni Mbeya. Huyu akipelekewa moto vizuri ataacha umbea. Mwingine akasema umbea Pro Max nadhani yeye ndo alikuwa ana record. Mwingine akasema huyu dada ni muongo muongo na kashepu kake kama mabega ya Trump ni uongo, Asma na Ndaro au Ankotini hakuna. Au sio? Akisema kwamba anachozungumza ni uongo. Sometimes ukimfuatilia sana anakulisha matango pori, au sio? Na kingine watu wamemkataa kwenye swala zima la Kajala pamoja na Harmonize, wakimuita ni muongo, kitu anachokizungumza ni uongo kabisa, au sio bana? Haya. Mwingine akaja hapa akasema Karima Story, hivi una uhakika unachokizungumza? Kwa hiyo tunaona kwenye swala zima la ndoa kwamba kumbe sababu nzima ya Harmonize kuweza kudondoka chini na kusema Au sio? Kusema kwamba ni mjamzito Kajala ni kwamba Kajala ni muongo, Kajala hana ujauzito na hakuna kitu kama hicho, au sio? Haya, mwingine akaja hapa akasema huyu ni muongo, FBI wa taifa. Yani FBI manake kule Marekani kuna shirika la ujasusi. Sasa huyu pia anajifanya jasusi, anapata taarifa. Mwingine akasema kwamba huyu dada anakuaga mbea, sijai kuona TZ hapa mpaka nikamfollow. Mwingine akasema kila habari anayo huyu, akiungana na Mange basi siri za dunia nzima hadharani. Mwingine akasema hadi Kajala mjamzito huyu Kalima Story inaonekana anaombea hadi wakina kati ya Irani na Marekani, au sio bana? Yani pengine atakuwa na taarifa huko. Mwingine akasema wakati Israeli wao ni kwa ajili ya usalama wa nchi, ila sisi tuna Jesus wa umbea, au sio? Mwingine akasema nani huyu kapata mwanaume wa kumtolea mahali milioni 10, mbona story inaanzia kati? Mwingine akasema sio Ally Kamwe tena ila ni Ndaro. Da, hatari. Hizi ndio tatizo za mwanamke kuwa na mashavu makubwa alafu tutako tuduchu. Mwingine akasema anyway, akasema ndio maana hazeeki, kila mtu ana jasusi sasa hivi. Mwingine akasema bongo mchawi bando, sema wanaendana tu, acha waone kabisa, sio vibaya maana wanajua walikotokea jamani. Mimi kama dada nimetoa baraka zote, akimaanisha kama kuhusiana na swala zima la Harmonize na Kajala, wacha tu waoane. Mwingine akasema kwamba Asma na Ndaro uongo, Asma yuko kwa Ally Kamwe. Mwingine akasema kwamba mumpumzishe Asma jamani, au sio? Mwingine akasema hapa kwamba sijawahi kuona Kalima Story nitakuwa au sio? Mwingine akasema. Kwa hiyo ndio hivyo kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, ni swala zima ni kwamba wapo mbioni kuja kufunga ndoa, na inasemekana kwamba ndoa itafungwa mwaka huu, na sababu nzima ni kuhusiana na Kajala pamoja na kupata ujauzito, na huo ujauzito ni wa Harmonize. Kwa hiyo ndio maana mambo yamekuwa kama yalivyo, lakini bado hii taarifa bado haijathibitishwa rasmi, lakini tu ni kuhusiana tu na fununu za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa hiyo kimsingi tunaona humu ndani kuna vitu, mfano tunaona kwa upande wa Zuchu pamoja na Vidola pamoja na Kiredio, tunaona mambo yamekuwa ni ya moto, na Zuchu ni kama amemjia juu Vidola, kwa sababu inaonekana Vidola alikuwa anatamani kuwa karibu na Simba, lakini ni kama Kiredio ni kama penzi lake limeingia katika changamoto kubwa, na changamoto hiyo inahusiana na sakata zima la kupambana na Diamond, kwa sababu hawezi kupambana na Diamond kwenye kutoa pesa. Na Simba kama unavyojua pesa anayo, nguvu ya kufanya chochote anacho, na inasemekana kwamba changamoto inaanzia pale kwenye pati ambapo tunaona Vidola alikuwa anakonyezana na Simba. Kwa hiyo Vidola alikuwa anamtamani sana Simba na Simba alikuwa anamtamani sana Vidola, na ndio maana sasa hivi Vidola inasemekana kwamba hataki kukaa nyumba moja na Kiredio, anataka Kiredio akae kwake na yeye akae kwake, maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo kwenye swala zima la kukaa pamoja na Kiredio, hilo jambo amegoma kabisa na kusema kwamba anataka kukaa mwenyewe. Unalipi kuzungumza kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.